Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi naitwa Asteria Mvungi. Karibu nikupe hot stories zilizo make headline kutoka katika mitandao ya kijamii ya mastaa wa Bongo. Ni wiki chache tu baada ya Vanessa Mdee kutangaza katika Instagram yake kuwa anatafuta dancers atakaofanya nao kazi katika kila jukwaa atakalopanda ulimwenguni kote.
And maybe you'll come over, baby, 'cause you're my baby. Come over, baby, 'cause you're my baby. Come over, come over, come over, come over, eh. Come over, baby, 'cause you're my baby. Come over, baby, 'cause you're my baby. Come over, come over, come over, come.
Baada ya auditions zilizofanyika, V anasema kila mshiriki aliyejitokeza ama kila dancer aliyejitokeza katika auditions alikuwa mzuri sana, but at the end of the time walihitaji dancers baadhi tu and wakafanikiwa kupata dancers 12 ambao wasichana walikuwa 6 and wavulana walikuwa 6.
Ugumu ulikuwepo kwenye kuchagua. Najua wote wamekuja na wote wana shida ya kutafuta ajira, wengine wana shida ya kutafuta kutambulika zaidi, wamekuwa wakicheza kwa muda lakini wanatafuta platform kubwa zaidi. So kufahamu hilo, nilikuwa natafuta wale bora ambao wataendana na mimi. Na it was difficult because wote ni wazuri, wote ni madansa wazuri sana.
Kuna haja ya kujua wanawake wangapi na wanaume wangapi
Kwa sasa kuna wanawake 6 na wanaume 6.
pamoja na wale mwanzo?
Na wa mwanzo wanawake wawili, kwa hiyo wanawake 8 na wanaume 6.
Msanii na dancer mkali Msami ama Msami Baby, ambaye hit song yake ya Mabawa ndo habari ya mjini, alikuwa mmoja kati ya judges kwenye auditions za Dance with V.
5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4. 5 and 6. 5 and 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Msami alishawahi kusema katika Instagram page yake kwamba dance ipo katika damu yake na maisha yake ya kila siku na anafurahia sana anapokuwa anacheza.
Dance ipo kwenye damu yangu, kinikata, yani ukiniamsha asubuhi dance, yani kila time yani dance tu.
Pia kupitia auditions za Dance with V, Msami anasema kwamba amegundua kuna vijana wengi sana wenye vipaji vya kudance lakini hawajapata mwongozo sahihi na wanahitaji mazoezi ya kutosha. Kupitia auditions za Dance with V, Msami anasema pia ilipatikana idea ambapo anahitaji kuanzisha workshop ambapo atakuwa na watrain vijana wote ama wale wote ambao wanapenda kudance, na hii itakuwa kama giving back to the community.
Kuna kitu kipi mmekianzisha hapa hapa tulipokuwa kwenye audition, kinaitwaje?
Nafanya bado sijakipa jina, lakini tulikuwa tuna discuss na Vanessa, tumegundua kuna madansa wengi wanapenda kucheza, lakini kuna vitu vingi sana hawajui, yani techniques, yani jinsi gani wanaweza kuiwasilisha sanaa yao ya uchezaji na mtu akaiona na akaipenda. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kufanya workshop. Kwa hiyo mimi nafanya workshop na nimewatangazia watu ambao wamefika kwenye audition ya Vanessa ya Vimane, na nitaweka katika social networks wapi na lini na utaratibu mzima wa kuweza kusogea katika hiyo workshop, na itakuwa ina manufaa sana kwa madansa, na hata ambaye anakwenda kunitazama saizi akae tu tayari, atembelee tembelee kwenye ma social networks huko, ataona katika Instagram account yangu ya Msami Baby, Facebook Msami Baby, account ya Twitter Giovanni Msami, kote watembelee tembelee, wataona. Siku si nyingi nitaposti na kuwapa maelekezo jinsi gani wanaweza kufanya ili kuweza kufika kwenye workshop. Yeah.
Sio muda mrefu sana tangu tumeona msanii Davido kutoka Nigeria alipopost picha ya saa yake ambayo ina zaidi ya thamani ya shilingi milioni 61 za kibongo. Na haikuwa mara ya kwanza kwa Davido kupost saa zake zenye gharama kubwa. Hizi siku mbili tatu huko mitandaoni kimenuka. Hii ni baada ya Idris Sultan, mshindi wa Big Brother Africa mwaka 2014, kupost picha ya saa ya designer Richard Mille, ambaye Richard ni mmoja kati ya madesigners wanaoongoza kwa utengenezaji wa saa zenye gharama kubwa sana ulimwenguni, na kuandika Mood Richard Mille, akaandika na dola 580,000 za Kimarekani, ikiwa inaashiria kwamba hiyo ndiyo gharama ya kununua saa ile. Idris alishai kusema kwamba gharama za kununua moja kati ya saa za Richard Mille ni Pesa aliyoshinda Big Brother na zaidi. Yupo jamaa anayejiita Fake Watch Buster ambaye alipost picha ya Idris pamoja na saa mbili na kuandika fake ama sio halisi na kutangaza kuwa saa aliyovaa Idris ni moja kati ya saa fake za Richard Mille. Hapo sasa ndo watu wakaanza kutiririka na kusema kwamba ile saa ya Idris alikuwa ameipost pamoja na noti ya shilingi 10,000 ni fake na Idris hajafikia uwezo wa kununua saa ya Richard Mille.
Sijanunua, unajua nini nilishatoa nukuu juzi wakati nimepigiwa. Nisema sijanunua. Hii saa nimepewa kama zawadi. Umeshaona? Sio kwamba nimepewa zawadi as in hii. Na mtu alikuja anaziuza, nikauliza unaipenda? Nikasema ndio naipenda. Baadaye nimekuja kuihakiki, ndo nimekuja kujua, mimi sikujua price yake pale, nimekuja kujua price yake baadaye. Umeshaona? Lakini ukiachana na hiyo nisingeiongelea saa kabisa kwa sababu nimekuwa nao sasa hivi for a very long time. Inapita mwaka, sikuwa na haja ya kuongelea kitu kama hicho kwa sababu kwanza ndivyo ni zawadi. Ukimwambia mtu yote hawezi kuamini kwamba huyu jamaa ana saa ya dola 500,000. Alishinda dola laki ngapi? Alishinda dola 300,000. Kuna vitu vingine as long as umesha prove na umeshaona kuna vitu watu wamesha raise, umeshaona. Unadhani ni wao watu wa kwanza kuniambia saa inaweza ikawa fake? No, nimeshaenda kukagua na nikafanya vitu vyote hivyo kwa hakika kwamba yes, this watch is this watch it's legit. Umeshaona? Kwa hakuna haja kubishana na watu. Sasa mimi naweza kutoka jamani, mimi kweli mwanaume au siku zile midimpo zanaambiwa sijui jogoo sijui nini. Angetoka jogoo langu ili hapa jamani, hapana. Umeshaona? Vitu kama hivyo. Hamna haja kuprove. Mimi napotezea tu vitu kama hivyo.
Ukipiga mahesabu ya haraka haraka, labda sasa labda gharama yake unaweza kununua labda magari mangapi hivi?
Kama gari gani? Alteza. Alteza nyingi. Kama naona vile team Teza. Alteza milioni ngapi? Milioni kama 10 tuseme. Fanya tuseme kama milioni 10 umepata kishikaji shikaji. Kama umefanya milioni 10, I say zitakuwa kama 100 hivi.
Tumekuwa tukiona Baraka akiwa na post picha na kuandika captions ama ujumbe ambao unaonekana kama ni ujumbe anautuma kwa mtu fulani. Moja kati ya captions ambazo zilionekana kama Baraka anamtumia mtu fulani ujumbe ni hii hapa. Usiongopee umma kwa teksi zako za kuedit eti nimekuomba msamaha. Kwani ulishaikuwa nani yangu? Punguza uongo binti na misifa ili na wewe uonekane umeomba msamaha kwa uzuri gani au kwa lipi labda. Utadhalilika, shauri yako, au futa jina ibaki namba kweli. Kama hiyo namba ni yangu. Eti kaniomba msamaha. Eti nimemsaidia sana. Punguza kudanganya umma, gaidi kasema. Akaeka na emoji za kucheka na kama dharau hivi. Muwe na Jumapili njema watu wa Mungu. Unatafuta pa kutokea wewe? Hii imegoma. Baraka aliliongelea swala la yeye kupost vile katika ukurasa wake wa Instagram, na hivi ndivyo alivyosema.
Kwa mfano, kwa story ambazo zilikuwa zinaendelea hapo nyuma zilifikishwa kupitia social network kunichafua. Ili mimi nijisafishe pia lazima nijisafishe kupitia social network, kwa sababu Mtanzania anaweza kuamini kile kitu ambacho anaambiwa, na pasipo pia kubalance mimi upande wangu, mtu akaamini kile ambacho kakisikia.
Kwa story kama hizi na nyingine kali, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Asante.